Mariam Mwakabungu mwenye umri wa miaka 25 na mkazi wa Kinyerezi, Dar es Salaam amezawadiwa shilingi milioni 2 na Rais Samia Suluhu Hassan, na hii ni kutokana na kujitolea kwake kutunza watoto waliozaliwa kabla ya wakati. Mama huyo amekuwa gumzo mitandaoni kwa takriban siku 2 baada ya kujitolea kuwakumbatia watoto hao na kuwapatia joto ambalo ni muhimu kwa afya ya watoto hao, akitoa huduma hiyo katika hospitali ya Amana. Zawadi ya Rais Samia imekabidhiwa mapema leo na mganga mkuu wa hospitali ya Amana, Dr. Bryson Kiwelu.
Nimefika hapa kwanza kuwashukuru ninyi kwa kupokea vizuri taarifa hii kuhusiana na mama yetu huyu ambaye amekuwa akijitoa kwa ajili ya kuwahudumia hawa watoto njiti na ambao wametelekezwa na mama zao au wale ambao wamepoteza mama zao kwa sababu mbalimbali. Baada ya taarifa hii kutolewa na vyombo vya habari mbalimbali, vimegusa viongozi mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye wakati wote amesema yeye kipaumbele chake ni afya na hasa kwenye kitengo cha mama na mtoto. Kwa kuguswa huko, amelazimika kusema na kutuma mkono wa asante na pongezi kwa mama huyu, ikimtia moyo kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Na Mheshimiwa Rais ametupa kiasi cha shilingi milioni 2 ambayo tutamkabidhi mama huyu leo taslim, ikiwa ni sehemu ya shukrani yake kwa kazi njema aliyoifanya, na kuhakikisha kwamba watu wengine ambao wana moyo mwema kama huyu waweze kujitokeza na kufanya kazi hii kwa kuungana na wataalamu wa afya.
Kusema asante, nashukuru sana Mama Samia Suluhu. Asante sana mama yetu, nashukuru.
Azam TV, burudani kwa wote.